Juu ya memba mwenzangu mwenye alisema ya kwamba ati mbona Raila Odinga hakuiba venye Ruto, hakutoa pesa venye Ruto alitoa. Wacha nikuambie ndugu yangu na Wakenya wote, kama system itakuwa inaenda ati lazima utoe pesa ndio upate kitu yenye unataka, my friend, hatuna democracy na sisi Wakenya tutazidi kuumia. Tafadhali ninaomba kabisa sisi Wakenya tujipange na tushikane mkono na hii movement yenye Raila Amolo Odinga ameanza. Hii sio kwa niaba tu ya Raila Amolo Odinga na familia yake. Raila Amolo Odinga anakutetea. Kwa hivyo usione kila kitu lazima ipitie kwa njia ya uwizi ndio Wakenya viongozi wengine wapate nafasi yenye wanataka. Kenya, Raila Amolo Odinga alikuwa anataka free and fair and verifiable election, of which hiyo alianza tangu 1992 mpaka saa hii bado haijawahi patikana Kenya hii. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga anajua chenye anatafuta, na sisi wa Kenya tunajua chenye tunatafuta, na sisi sio wajinga tukifuata Raila Amolo Odinga, kwa sababu ya kwamba hatujaona tangu tupitishe hii constitution upande ya election imekuwa imeregea. Kwa hivyo tunataka tubadilishe kila kitu. Hii mambo Raila ulisema atunapatia Commonwealth one week, mi niliona mimi mwenyewe hiyo muda ni mingi, ungepatia 2 days. Juu hii mambo ikiendelea hivi, ndugu zangu wa Kenya, tutaumia tafadhali. Na ninapenda kuombea tena Mheshimiwa President ama Ruto. Ningependa niambie Ruto, Ruto
Unachoma.
Mtulie. Ningependa niambie Ruto, mahali popote Raila kitu yoyote Raila ameongea haina impact kubwa kwako sana. Mbona lazima umjibu kila mara kwa mkutano wako lazima uongee juu ya Raila? Na Raila yuko na wewe kwa hiyo side ya serikali. Si muache Raila afanye mambo zake na nyinyi wenyewe muendelee na mambo zenu. Ni nini nawaasha? Tafadhali mwachane na Raila Amolo Odinga peke yake aendelee na mambo zake yenye alipanga na wafuasi wake, na tuko nyuma yake, na hakuna mwenye atatusimamisha ama tu stop ili tusikue nyuma ya Raila Amolo Odinga. Na tena kitu ingine tunapenda kuambia viongozi wengine hapo wenye wanajiita wako kwa serikali. Yenyewe hata sisi wenyewe tuko kwa serikali na hii opposition pia ni serikali kivyake. Kwa hivyo ninawaomba badala muendelee na story ya kufufua uchumi na kuleta development kwa Wakenya wenye wanahangaika, nyinyi mnaendelea tu kupiga siasa. Mlichaguliwa kufanya siasa hapo kwa hizo vita ama mlichaguliwa kubadilisha maisha ya Wakenya? Ukienda Western, viongozi wa Western wako, badala wapeleke development agenda huko, story ni maombi kila siku, kana kwamba hii maombi ndio walichaguliwa wafanye kila siku. Kuna kazi wanafaa wafanye. Kuna Nzoia Sugar ambayo imekwama mpaka sasa hii, Sugar Company nini, Mumias Sugar Company imekwama, kila kitu imekwama Kenya hii. Barabara mingi zenye zilianzishwa na Uhuru hazijaanza. Kwa hivyo tunawaomba muache siasa, mfanye kazi yenyu, muache Raila Amolo Odinga afanye kazi yake. Asante.